Tume ya IEBC imewaalika wagombea wa urais kwa mkutano hapo kesho ambapo wanatarajia kufafanua na kueleza uamuzi wao wa kuchapisha fomu 34A2. Hii ni baada ya mtafaruku ulioshuhudiwa hapo jana baada ya fomu hizo kufika na karatasi za kupigia kura za urais. Naoma Sampao ana taarifa hiyo.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC amelazimika kuitisha mkutano hapo kesho na wagombea wote wanne wa urais ili kutoa ufafanuzi kuhusu uamuzi wao wa kuchapisha vitabu viwili vya fomu 34A. Hapo jana IEBC ilipokea baadhi ya karatasi za kupigia kura ya urais na punde tu mtafaruku ukaibuka. Chama cha Azimio kilikuwa cha kwanza kuuliza maswali kuhusu jambo hilo, lakini hii leo chama cha UDA kilitoa taarifa iliyokubaliana na mambo yaliyoangaziwa na chama cha Azimio, huku kwa mara ya kwanza wakionekana kuzungumza kwa kauli moja. Hata hivyo, kulingana na kamishna wa IEBC Molu Buya, matatizo hayo huenda yakawa yanatokea kwa kutoaminiana kati ya IEBC na wanasiasa. Hata hivyo, kamishna huyo anapuuzilia mbali ripoti kuwa kuna njama yoyote ya kuchakachua uchaguzi na kusema kuwa lengo ni kuwawezesha wadau wote kupata nakala za fomu hiyo kupata fomu.
Yes, it is true we are printing two books and there's a reason and stakeholders are aware. Political parties are aware. One book has only 6 copies of result forms, which are carbonated. You only write the one on top, the rest duplicate. It's carbonated. One copy, the original, is for the returning officer in the constituency. So presiding officer carried physically to the returning officer for tabulation and collation. One copy is put in the ballot box. So to provide for everybody, we ensure that there is enough copies of result forms. So if it can't fit in one book, because carbonation can only go a certain number of pages, beyond which it's invisible. So we don't want to give people something that is not visible. So because of that, the technical people, when they are doing specification, say don't go beyond 6 pages, because it will be too faint for anybody to see. That is the reason why there is second book.
Hata hivyo, IEBC imeendelea kusisitiza kuwa wapo tayari kufanya uchaguzi huru na wa haki. Nayoma Sampao, NTV.